Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu, na hasa katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
hadithi ambayo inayosema tafakkaru fi khalqillah wala tufakkiru fi dhatillah, hadithi ambayo inayosema wafikirieni sana na muwafanyie tafiti viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msimfanyie tafiti Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu hiyo mtaangamia kwa kumtafiti Allah tabaraka wa taala. Allah anatuhitaji tufanye tafakuri katika uumbaji wake. Kaumbaje umbaje? Tukifahamu namna ya maumbaji ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, tulipokuwa tukisoma hadithi za namna hii, mashekhe zetu walikuwa wakitueleza mambo kadha wa kadha, na tulisoma somo ambalo linaloitwa khalaya fi aini lkhufash, kwa maana chembe chembe ambazo zinazopatikana katika jicho la mnyama anayeruka usiku anayeitwa popo. Biidhnillah yatiru fi llaili hayawanun shabihun bitairi, kwa maana usiku kuna mnyama anaruka, lakini mnyama huyo anafanana na ndege katika hali za namna hiyo. Sasa tunasema khalaya fi aini lkhufash, kwa maana chembe chembe ambazo zinazopatikana katika jicho la popo, ili kadhalika tuone ukuu na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema tamtaliku lkhafafishu uyunan tahtawi bishaklin asasi ala khalayan asawiya. Bila shaka tunasema tamtaliku lkhafafish, wanamiliki popo baada ya kupewa na Allah subhanahu wa ta'ala uyunan, macho. Popo anayo macho, na katika macho hayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia wanamiliki tahtawi bishaklin asasi ala khalaya aswiya, amejalia katika macho ya popo yana kiwango kikubwa kabisa kabisa cha aina ya chembe chembe zinazoitwa rods. Rods ni aina ya chembe chembe maalum kabisa hizi ambazo mtu akiwa nazo au mnyama au mdudu akiwa nazo anakuwa na uwezo mzuri sana wa kuona hata akiwa fi dhalami damis, katika giza nene kabisa, yeye anaona vizuri kabisa katika hali za namna hiyo, kinyume cha mwanadamu. Mwanadamu kukiwa na giza hauoni, maana yake kiwango cha zile hizi ambayo tunaita khalayan aswiyan, kwa maana rods zinakuwa kwako we ni chache, ndio maana kwenye giza hauoni, unababaisha babaisha sana, unatumia hisia zaidi kwenye giza kuliko kuona katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Hiya khalaya saida, nazo ni chembe chembe bora sana. Wa hiya musammamatu lilamali fi dhurufi alidaati almunkhafida lilghaya al-laili, nazo ni chembe chembe ambazo zilizoandaliwa maalum kabisa naye Allah subhanahu wa ta'ala katika jicho la nani? La popo. Lilamali, kwa ajili ya utendaji uliokuwa bora, fi dhurufi idaati almunkhafidat lilghaya al-lail, katika sehemu ambayo mwangaza wake uko chini kabisa Kwa lugha nyingine tunaita nini? Usiku, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Allah amemwekea katika jicho la popo kuna hizi chembe chembe zinazoitwa khalayan uswiyan, kwa maana rods ambazo zinampelekea popo kuweza kuona vizuri katika nyakati za usiku, hasa pale ambapo inapokuwa nuru imeshuka sana katika mazingira kama hayo, yeye ndiyo ana uwezo mzuri wa kuona vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukiyajua haya tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mola wetu haukuyaumba haya kwa ajili ya batil, bali umeyaumba ili tukae tuyatafakari na tukujue wewe Allah subhanaka, subhanaka. Haithu la tastatiu ruya, kiasi ambacho huyu popo hawezi kuona al-alwan, hawezi kuona rangi. Ru'yat al-alwani, popo hawezi kuona rangi. Yani anaona jinsi anavyoona ndo vile vile anaona kitu, akioni kwa rangi zake, kama jinsi ambavyo mwanadamu unaona kwa rangi zake. Unaona neema aliyopewa mwanadamu. Mwenyezi Mungu anasema alam naj'al lahu ainain, je, huyu mwanadamu hatukumjalia neema ya macho? Anaweza kuona alwanan mutafawita, rangi tofauti tofauti. Kwa popo yeye haiko hivyo, yeye haoni rangi. Tunakwenda sawa? Walakinaha takshifu lharaka, popo yeye jinsi alivyo, yeye ana uwezo mzuri kabisa wa kubaini mitikisiko, hata kama katika giza nene anaona kuna mitikisiko pa, anajua pale kuna kiumbe fulani. Tunaelewana vizuri? Sasa wewe ukiwa kwenye giza, hata akipita nyoka hapo unaweza usimuone, yaani hata zile harakati za kwenye giza wewe uoni, lakini popo Mwenyezi Mungu kamjalia ana uwezo wa kuona wadhalal, lakini kadhalika na hata kimvuli dhilal, sawa, ana uwezo wa kuona vimvuli popo katika hali za namna hiyo, tena bibaraatin, kwa umakini mkubwa kabisa. Popo anaona kwa usahihi zaidi katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Bila shaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tafakkaru fi khalqillah, wafanyieni tafiti viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka mtamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunaelewana? Tunasema bainama kashafat dirasatu an wujudi khalaya makhrutiya, lakini kadhalika kuna baadhi ya tafiti zimefanyika zikabaini pia katika jicho la popo, pamoja kwamba ana zile khalaya uswiyan, kwa maana ana rod cells, kwa maana hizi cells zenye asili ya kuona nyakati za usiku, lakini kuna tafiti zimebaini ya kwamba katika jicho la huyu popo vile vile kuna makhrutia, kuna aina ya chembe chembe zinazoitwa nini? Cones. Hizi chembe chembe ambazo ni muhimu sana na ndizo zinazotumika kuona nyakati za mchana. Anazo kwa kiwango kidogo, sawa. Kwa hiyo usiku anaona sana, mchana anaona kidogo. Tunaelewana vizuri eh? Kama jinsi ambavyo ulivyo wewe una hizi makhrutia kwa wingi usiku, yani mchana unaona sana, lakini usiku wewe una cones ndogo, nini, rods ndogo, ndio maana unaona kidogo katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana eh? Ni kwa sababu wewe mwanadamu kazi zako sana zinafanyika wapi? Mchana, ndio maisha yako yanafanyika mchana, sawa. Lakini usiku inatakiwa wewe ulale. Sasa usiku popo ndio yuko kazini, mchana yeye analala katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wanahara maasha, akajalia na mchana watu watafutie nini? Maisha. Sasa swali likaja, kuna walinzi wanalinda na virungu usiku, inakuwaje? Si wametaka wenyewe bana. Lau kama watu wangemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, neema zingekuwa zinawajia mpaka katika milango ya majumba yao. Sasa watu wanafanya mauzauza, kwa nini neema zisikimbie? Ndio mwanze hata kula, hata wakati wa kulala nyie mnakesha kuitafuta hiyo neema yenyewe. Hatari kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri eh? Kwa hiyo tafiti zimebaini ya kwamba katika jicho la nani?
La popo. Ndani ya jicho hilo kuna makhrutia, khalaya makhrutia, kwa maana kuna chembe chembe zilizo mfano wa nini? Wa ramani, zinaitwa cones. Hizi chembe chembe fi anwa'in muayyana, lakini sio kwa popo wote, bali kuna baadhi ya popo ndo wanazo hizo, hasa yani khafafishu lfakiha, wale popo wanaokula matunda hawa ndo wanazo hizi makhrutia, angalau kidogo wana uwezo wa kufanyaje, kubahatisha bahatisha nyakati za mchana, kuonaona angalau kidogo, wako hivyo. Lakini kuna wale wengine hawana kabisa, kwa hiyo hawaoni kabisa nyakati za mchana katika hali za namna hiyo. Tunafahamiana vizuri eh? Lakini kadhalika hiya khalaya mustaqbalatu liddawi fi shabakiyati alaini mas'ulatin ani ruyati nahariya. Tukizungumzia hizi cones, kwa maana khalayan makhrutiya ni chembe chembe ambazo zinapokea mwangaza tena kupitia katika lenzi ya jicho, ambazo chembe chembe hizo ni maalum kabisa ani ruyati naharia, kuona nyakati za mchana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wannahara mubsiratan, akajaalia Mwenyezi Mungu famahauna ayata llaili wajaalna ayata nahari mubsiratan. Kwa mwanadamu sasa hiyo Allah anasema tukaondoa ile ishara ya nini? Ya usiku, kwa sababu wewe mwanadamu unazo cones ndogo huwezi, yani una roads ndogo ambazo huwezi kuona vizuri katika nyakati za usiku. Anasema na tukaifanya ishara ya mchana mubsiratan, mchana ndio wenye kuona, kwa sababu hizi cones ambazo Mwenyezi Mungu amekuwekea zinaona sana nyakati za mchana, kwenye mwangaza mkubwa ndipo unaweza kuona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika alalwan, vile vile hizi ndizo ambazo zinazokufanya wewe uone rangi sawa, wadiqata albasariyati alaliya, na kuona vizuri katika usahihi. Ni hizi ambazo zinazoitwa khalaya makhrutia, kwa maana chembe chembe zinazoitwa cones. Hizi ndizo zinakufanya wewe mwanadamu ukaweza kuona vizuri katika nyakati za mchana, na zinakufanya wewe kuona vizuri kwa usanifu na usahihi mkubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi popo hawana, lakini wanazo wengine kidogo sana, wakiwemo wale popo wanaokula matunda. Hawa wanazo kwa uchache, ambapo wanaweza kubahatisha bahatisha kuonaona katika nyakati za mchana. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukiyajua haya, unaona uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Zinakaa wapi? Tatarakazu fi markazi shabakia an-nuqra. Hizi huwa zinakaa katika sehemu inaitwa shabakia, kwa maana ile lenzi ya jicho katika nukra, katika haya matundu au ya macho haya ndipo zinapokaa. Watamalu bifailiyatin fi dhawi satii, lakini kadhalika na zinafanya kwa utendaji wa hali ya juu, hasa katika mwangaza mpana, mwangaza mkubwa, ndio inafanya kazi katika hali za namna hiyo. Watanqasmu ila thalathat anwa'i, na hizi ambazo tunaziita khalayan makhrutia, Mwenyezi Mungu amezigawa, zimegawanywa katika sehemu kuu ngapi? Tatu, ambazo hizi kwa popo hakuna. Yeye anaona jinsi anachokiona tu, haoni rangi, lakini mitikisiko anaiona kwa ufasaha sana, hata mtu akiwa katika giza. Lakini kadhalika vile vile kimvuli ana uwezo wa kuona popo. Kwa mfano, hata umepita pale, kimvuli chao kimepita pap, anaona. Au ile mitikisiko ile, mbona kama kuna mtu anasogea hapa nilipo. Kwa hiyo namuona anaanza kutega sikio lake, waga anazungusha hivi, linazunguka hivi. Unamuona anatafuta njia, anaona hapa si salama, nitakuja kuuawa bure bila sababu za msingi. Sawa. Kwa hiyo zinagawanywa ila thalathat anwai, katika aina tatu. Hasasatul maujia, ambao bila shaka zinazookota yale mawimbi ya kile ambacho kilichoonekana, hasa maujiyatu lil alwan, hasa yale mawimbi ya nini, ya rangi tofauti tofauti. Al ahmar, hasa rangi nyekundu. Yani hizi khalaya ambazo zinaitwa makhrutia, kwa maana konzi hizi huwa zinafanyaje? Zinaokota rangi nyekundu. Al-akhdar, na zinaokota rangi ya kijani. Wal azraq, na rangi ya Ya bluu ndio inaokota katika hali za namna hii, zinafanya kazi hivyo. Tunakwenda sawa? Yablughu adaduha, ambayo inakadiriwa kwa mujibu wa taaluma, idadi yake zinakadiriwa kufika zile khalaya makhrutia zinakadiriwa kufika takriban milioni 4.5, yani milioni 4,500,000 zinakadiriwa kufika hivyo, sawa, ila 6 malayin mpaka milioni 6. Makadirio ya watafiti na wataalamu katika kuyajua maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaumbia waja wake, wanakadiria wanasema hizi chembe chembe zinazoitwa makhrutia zinakadiriwa kuwa ni milioni 4.5 mpaka milioni 6 fi aini linsani, hizi ni katika jicho la mwanadamu. Tunafahamiana vizuri eh? Hizi ni katika jicho la nani? La mwanadamu. Ndio maana tunaona vizuri kabisa katika nyakati za mchana, sawa. Lakini wahia aqallu bikathir, nazo hizi zinakuwa ni chache sana min alkhalaya alaswiya, kuliko chembe chembe zinazoitwa alaswiya, kwa maana zile chembe chembe zinazoitwa rods, hasa katika jicho la nani? La popo, ambayo wao inakadiriwa katika jicho la popo zinakadiriwa kufika takriban milioni 91, milioni 91, yani almakharit, kwa maana zile zinazoitwa konzi katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri? Kwa zile konzi zinazidiwa kwa kiwango kikubwa sana na zile rods, sawa, katika jicho la nani? La popo. Jicho la mwanadamu lina konzi nyingi zaidi kuliko rods. Rods ni chache zaidi katika hali za namna hiyo. Tunaona sawa? Sasa hizi almakharit, kwa maana hizi konzi hizi sasa kazi yake ni nini? Zinashughulika na masala ya rangi. Kwa kuwa popo yeye hana konzi kwa kiwango kinachotosha, haoni rangi, sawa. Lakini tafasilu daqiqa, lakini kadhalika kazi ya hizi konzi ni nini? Ni kumfanya mtu kupambanua hata kitu kidogo sana uweze kukiona na ukijua. Kwa mfano, ikiwa umekaa hapa, labda hapa katika paa ya nyumba yako kuna katundu kadogo mno, lakini kanapitisha mwangaza, jicho lako linaona, yaani utakaona tu, tena wala upati tabu. Kwa nini? Kwa sababu konzi ndo kazi yake, zinafanya kazi za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika dhauun sati, mwangaza yani mwangaza mkubwa au unaotawanyika. Hii konzi ndo kazi yake kufanya hivyo ili uweze kuona katika hali za namna hiyo, ambazo hizi tunaziona katika jicho la popo zipo kwa kiwango kidogo, na tunaziona katika jicho la mwanadamu zipo kwa kiwango kikubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini aluswiyat, kwa maana hizi rod zinazo zinafanya kazi ya kuona nini? Abyad wa aswad, hizi zina kazi ya kuona mwangaza mweupe na mweusi tu, ndio kazi yake. Lakini ru'yatun muhitia, kuona kitu katika zile nani zake, muhitia, kwa maana umbo lake, kwa maana kimeanzia hapa kimeishia hapa, yani kuona ule mustawa wa kitu katika hali za namna hiyo, sawa. Kisha baada hapo dhauun khafitun laili, kuona katika mwangaza hafifu au usiku katika hali za namna hii. Rods ndo zinafanya kazi ya namna hii, na ndio maana tunaona jicho la popo Allah subhanahu wa ta'ala amelipa rods za kutosha, kwa sababu kazi ya popo hufanya usiku na mchana hupumzika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiyajua haya bila shaka utaujua na kuuona uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Na Mtume anasema tafakkaru fi khalqillah, watafitini sana viumbe au maumbile aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini khalaya aini lkhufasha, chembe chembe za jicho la popo, hasasatun lilghaya, yani zina hisia ya ajabu mno. Chembe chembe zilizo katika jicho la popo zina hisia ya ajabu mno. Wayumkinu lilkhafafish, inawezekana kwa popo istikhdamiha litahdidi lmawaqii, inawezekana kwa popo vile vile kutumia hisia Ya kujua maeneo au kujua sehemu. Raghma itimadiha ala nidhami radari tabii, yani namna ambavyo inavyofanya rada ndivyo anavyofanya popo. Unajua rada ili iweze kusoma kitu inasoma mawimbi, tunaelewana vizuri? Ikishasoma yale mawimbi inatoa majibu sahihi kwamba haya mawimbi yanatokea kaskazini au yanatokea kusini, na inatoa majibu ya kwamba kwa mawimbi haya yanaonyesha hicho kinachokuja kipo karibu au kipo umbali wa aina gani, kwa kutumia mawimbi. Popo naye kuna baadhi ya nyakati anafanya hivyo, ujue, kwa sababu mchana haoni. Sasa kwa kuwa haoni, lakini unaweza kumwona anaruka, anatoka sehemu kwenda sehemu nyingine, hajigongi. Inakuwaje? Huyu naye anatumia rada. Popo anatumia nini? Rada. Kwa hiyo ifahamike kabisa, fundi huyu ndio kawafunza watu kutengeneza hizo rada zao zote wanaoziona. Watu wanakaa wanawatafakari na kuwachunguza viumbe wa Allah, wanapata maalumati, maisha yanakwenda. Wewe unasoma hadithi za Mtume, tafakkaru fi khalqillah, hauna habari ya kufanya tafiti ya aina yoyote. Upo upo tu, ukiulizwa unasoma matini vizuri kabisa, alafu tafsiri nzuri kabisa, umeishia hapo shekhe wewe, wengine wote hawajui kitu, unawatukania mbali. Subhanallah. Angalia watu wamemsoma popo wakatengeneza rada, mawimbi tu haya tunaelewana vizuri. Tena angalia mawimbi yake huyu popo anayotengeneza ni ya namna gani? Ni mawimbi ambayo tahdidul mawaqi bisada, tena ni mawimbi ambayo bila shaka yanakwenda kutokana na ile wanaita mwangwi, jinsi ulivyo. Yani popo anapoenda kuna sauti anaituma, ile sauti ikienda ikigonga katika mti pap, inarudi kwake, anajua kwa namna hii, hii ni umbali wa namna gani, ndio pap anafika kwenye tawi ananing'inia pale. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo popo ni mwalimu aliwafundisha watu kutengeneza marada, sawa. Na yeye anatumia sana hisia ya nini bisada, kwa kutumia mwangwi ule, mwangwi wa sauti. Anatuma sauti, sauti ile inampa majibu kwamba mti hauko mbali au shimo nini mapango yale yako sehemu gani, yani yuko hivyo popo. Mwenyezi Mungu amempa ujuzi wa namna hiyo kwa kumwekea maalumati haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunaposoma hadithi za Mtume au tunapoisoma Qur'ani, tufahamu Qur'ani ndio maisha yenyewe. Yaani wewe ukiwa unaijua vizuri Qur'ani alafu maisha yako yakawa ya hovyo, basi wewe si utakuwa namna gani? Na tunaposema Qur'ani kuijua vizuri maana yake nini? Ni kuijua vizuri harfiyan, maana kuna kuijua vizuri kuisoma, hiyo ni hatua ya kwanza, na kuna kuijua vizuri kutafsiri, hiyo ni hatua ya pili. Alafu nenda mbali zaidi katika kuzitazama zile rumuzwe alilmi, zile alama za uwepo wa milango ya ilmu iliyofichwa ndani ya Qur'ani. Ukijua hilo basi mambo yamekwenda sawa. Sasa watu ambao sio Waislamu, almustashriqun. Almustashriqun ni watu ambao wao sio Waislamu lakini wameusoma sana. Ukisikia mustashrikina au mustashrikuna kama wanavyoita watu, ni watu ambao wao walivyo wameusoma Uislamu vizuri kabisa nje ndani, alafu wao si Waislamu. Wameusoma kwa sababu gani? Kwa sababu ya kunufaika kwa haya. Khalas bas. Wao wamesoma tafakaru fi khalqillah, wakaanza kumfikiri, kumtafakari popo, wakamchunguza, wakambaini, wakabaini popo anatumia mawimbi katika kufahamu vitu. Kwa hiyo wakaandaa rada, wakatengeneza rada kubwa kubwa kabisa. Wana uwezo leo tena, hizo rada zinafanya kazi tofauti tofauti. Kuna rada ambazo kazi yake ni kuongoza safari za anga, kazi yake ni hiyo, na ni mawimbi tu yale ndio yanayotumika. Lakini kuna rada kazi yake ni kuongoza ndege za kivita. Lakini kuna rada kazi yake ni kufanya mawasiliano na satellite zilizo mbinguni, na kazi nyingi sana rada zinafanya, lakini ni kwa sababu ya kutumia nini? Mawimbi. Ukiona kuna mtu amekaa hapa Muirani leo anarusha bomu hapa linakwenda Tel Aviv, basi wakati linakaribia kufika Tel Aviv unasikia ving'ora vinaanza kulia, alafu ile mitambo ya kuintercept yale mabomu inakaa tayari kwa ajili ya kufanya nini? Ya kudungua yale mabomu. Kinachofanya ni rada inayotuma mawimbi ya kwamba kuna Mawimbi haya yanaonyesha kuna kitu kinakuja, na kinakuja kwake inaonekana hapa kipo katika umbali fulani, na inakadiriwa baada ya muda fulani kitakuwa kitu hicho kimeshaingia katika anga letu. Ndio kinapiga ving'ora, alafu ile mitambo sasa ya kuintercept yale mabomu inakaa tayari kwa ajili ya kusubiri kufanya kazi yake katika hali za namna hiyo. Taaluma hii imetoka kwa popo, tena baada ya watu kusoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Nyie mko wapi Waislamu? Kazi yenu ishie tu kusoma rawahu fulani, hadithi silsila fulani, basi ishie hapo. Sisemi ni vibaya, asininukuu mtu, bali tusiishie hapo peke yake, twende mbali zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Tunakwenda sawa? Tena fi dhalami almutlaq, akiwa katika giza kali kabisa, ana uwezo popo wa kwenda sehemu sawa, wakati mwingine kwa kutumia mwangwi tu, hata akiwa katika sehemu yenye giza nene, mwangwi ule unamuongoza yeye kufika pale anapotaka kwenda kwa usahihi mkubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo inayosema tafakkaru fi khalqillah, fikirieni sana uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkifikiria sana hivi mtamjua Allah na bila shaka mtampwekesha ukweli wa kumpwekesha ye Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, tunayoyafanya ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.